Budget imeongezeka sana maradufu sasa hivi. Nyinyi mtaongezea tena hapo, elimu ushaongezea sana. Hicho kilimo utafanyaje sasa hivi?
Kilimo sisi tumezungumza dhahiri shairi, endapo Watanzania watatuamini na kutupa kura Oktoba 29, serikali ya Chama cha Makini, kwanza tumesema tutagawa ekari 5 kwa kila kijana wa Kitanzania, na tumebaini ya kwamba kuna vijana wa Tanzania milioni 21.3, na wakati huo huo sio kwamba vijana wote milioni 21.3 wanajishughulisha na kilimo. Kuna vijana wengine wataajiriwa na serikali kwenye taasisi za serikali.
Sawa.
Pia kwa kuwa tunakwenda kufanya mapinduzi makubwa ya kiviwanda, kuna vijana wengine watakwenda kufanya kazi kwenye hivyo viwanda. Kwa hiyo kuna wale vijana wanaosalia ambao watahitaji kwenda moja kwa moja kujishirikisha na kilimo, ndio wao sasa tumewalenga, ambao kila kijana tutampatia ekari 5, na zile ekari 5 ambazo tutazitoa sisi tukiingia madarakani, kwamba zile ekari 5 zitapimwa, na zikipimwa unapewa ekari 5 na hati. Kwa nini tumesema tutatoa na hati ya ekari 5?
Yes.
Kwamba tunaamini ya kwamba vijana wengi hawaaminiki kwenye taasisi za fedha.
Hawaaminiki kwenye taasisi
Za fedha hawaaminiki. Kwa hiyo hawakopesheki.
Eh.
Maana yake ni nini sasa? Na ndio maana tumeona tunampa shamba, alafu serikali inafanya mpango wa kimakusudi wa kuhakikisha lile shamba linapimwa na kijana anapata hati, ili mradi tu aweze kuaminika kwenye taasisi za fedha. Maanake taasisi za fedha haziwezi kumwamini kijana ambaye ana dhamana. Kwa hiyo tunaamini mashamba hayo yatakuwa ni sehemu ya dhamana ya hao vijana kuaminika kwenye taasisi za fedha na kukopa fedha.